Maafisa wa afya nchini Marekani wameripoti kesi mpya 41 za maambukizi ya ugonjwa wa surua kote nchini, ikiwa ni mlipuko mkubwa zaidi wa ugonjwa huo kwa kipindi cha zaidi ya miongo miwili. Kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa nchini Marekani kinasema visa 880 vimeripotiwa katika majimbo 24, ikiwa ni nusu ya nchi. Maafisa wanasema milipuko ya ugonjwa wa surua katika majimbo kadhaa yanahusishwa na wasafiri wanaoshukiwa kutoka nchi zilizo na maambukizi ya ugonjwa huo kama Israel, Ufilipino na Ukraine, na hivyo imetoa mapendekezo kuwa kila mtu mwenye umri wa zaidi ya miaka 12 wapatiwe chanjo isipokuwa wale waliowahi kuugua surua walipokuwa watoto na kwa vile miili yao imepata kinga ya kutosha. Mgodi wa mkaa uliokuwa umefungwa nchini New Zealand baada ya kutokea mlipuko ulioua wafanyikazi 29 miaka 8 iliyopita umefunguliwa tena hivi leo. Wataalamu wa migodi wameanza kutafuta mabaki ya wachimba migodi na ushahidi unaoweza kubainisha kitu gani kilisababisha kujikusanya kwa gesi ya methane ambayo inaelezewa ilisababisha ajali hiyo ambayo mwanzo iliwahusisha wachimba migodi 31 katika mgodi wa Peak River. Wachimba migodi wawili walifanikiwa kujiokoa baada ya mlipuko huo. Mgombea wa urais nchini Indonesia Prabowo Subianto amesema hakubaliani na matokeo rasmi ya uchaguzi mkuu yanayompa ushindi wa asilimia 55.5 rais wa sasa Joko Widodo kwa sababu anaamini kulikuwa na wizi katika kura. Prabowo ambaye amepata asilimia 44.5 ya kura amewaambia waandishi wa habari kwamba ataendelea kuchukua hatua za kisheria kulingana na katiba ili mamlaka ya watu wa Indonesia na haki zao za kikatiba ambazo zimetekwa. Prabowo vilevile amewasihi wafuasi wake kuendelea kudumisha utaratibu wa umma iwapo wanataka kupinga matokeo ya uchaguzi huo unaompa Rais Widodo muhula wa pili madarakani, huku mivutano ikiongezeka na kuwepo na uwezekano wa mapambano katika mji mkuu. Na rais wa Venezuela Nicolas Maduro aliyekumbwa na matatizo ya kisiasa amependekeza kuitishwa kwa uchaguzi wa mapema wa bunge la taifa linaloongozwa na kiongozi wa upinzani Juan Guaido anayetambuliwa pekee kama kiongozi halali kidemokrasia na maafisa wengi wa magharibi. Upinzani ulishinda viti vingi vya bunge katika uchaguzi wa mwaka 2015 na uchaguzi ujao wa bunge umepangiwa kufanyika mwishoni mwa mwaka 2020. Maduro hajataja tarehe ya uchaguzi wa mapema unastahili kuandaliwa na aliwahi kusema kwamba ataandaa uchaguzi huo mapema. Idadi kubwa ya mataifa magharibi amemtambua Guaido kama kiongozi halali wa Venezuela baada ya Maduro kushinda uchaguzi mkuu wa mwaka uliopita ulioripotiwa kukumbwa na udanganyifu mkubwa katika hesabu ya kura.